Habari yako?
Salama, shikamoo.
Marhaba. Mzima?
Mzima.
Bila shaka wewe ni mwenyeji hapa.
Hapana.
Kama hapana, mbona uko hapa? Ulikuwa na shida na nani hapa?
Nilikuwa na shida na Mshua.
Mshua?
Ndiyo.
Wewe ni mgeni mitaa hii?
Ndiyo.
Unaweza kuniambia unaitwa nani?
Naitwa Neema.
Oh, Neema. Samahani, naomba tuongee huko barazani kidogo. Tangulia. Binti, uliniambia unaitwa Neema, sio?
Ndiyo, naitwa Neema.
Na wakati nimekuuliza pale uliniambia kwamba wewe unamtafuta Mshua. Unaweza kuniambia huyo Mshua unayemtafuta una shida naye gani?
Shida yangu kuonana na Mshua, maana nimeambiwa ukifanya naye ngono anakupa pesa.
Huyo Mshua mwenyewe ushawahi kukutana naye kwa macho? Unamjua?
Hapana, namsikiaga tu kwa watu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kama itatokea umekutana na huyo Mshua, upo tayari kwenda kushiriki kufanya mapenzi kwa ajili ya kuhitaji hiyo pesa?
Ndiyo.
Ah. Una shida na kiasi gani?
Na shida na kiasi 200,000.
Sawa. Hem, twende ndani mara moja. Bila shaka kila kitu kiko sawa na umeenjoy, sio?
Ndiyo, nimeenjoy.
Mimi ndo Mshua original. Kwa hiyo unatoaga huduma kama hizo kwa wale wasichana ambao wenye shida mbalimbali kupitia shida yake, lakini tunabadilishana. Mimi natoa pesa, yeye huyo mwanamke ananipa ngono kama ambavyo wewe umefanya.
Blaza, samahani, tunaweza tukazungumza kidogo?
Bibi, naomba uende, tutawasiliana, ngoja niongee na huyo mtu.
Sawa.
Kwa sababu sikufahamu, naomba tusizungumzie eneo hili, tuzungumzie nje hapo.
Hamna shida. Ah, blaza, samahani sana, nimekutoa ghafla kwenye mazungumzo yako, ila kikubwa nachohitaji utambue kitu kimoja. Mimi najua wewe unifahamu, ila mimi nakufahamu, na mara nyingi nakuona katika harakati zako, tunapishana, ila kikubwa ambacho nataka nikwambie bro, yule mwanamke niliokukuta naye pale sio mwanamke mzuri kabisa.
Hapo hapo twende taratibu. Unasemaje sio mwanamke mzuri kwangu ili hali anaonekana akivaa anapendeza, ana shape, anavutia na nini, alafu unasemaje kwamba sio mwanamke mzuri?
Ah, huwezi kunielewa, ila kitu ambacho nataka nikwambie, yule mwanamke ni mwathirika wa virusi vya ukimwi.
Unasemaje? Dogo, kwa hiyo umeamua kuja kunitania, sio? Yaani Unaanzaje kumzushia binti wa watu mrembo kama yule kwamba ni mwathirika wa virusi vya ukimwi? Wewe unamjua yule msichana?
Bro, mimi namjua kuliko unavyomjua wewe. Yule msichana yule, kijiji alichozaliwa ndicho kijiji nilichozaliwa mimi, na isitoshe nimesoma naye darasa moja. Na huu ugonjwa wala hajaambukizwa labda kingono, huu ugonjwa amezaliwa nao. Na bahati mbaya iliyopo, watu wengi hawafahamu hilo.
Sasa ndo tufanye ndo sawa, umeniambia. Dhamira yako sasa ni nini?
Dhamira yangu bro, achana na yule msichana, atakupotezea malengo yako.
Wewe unasemaje?
Nilichokwambia ni iko. Huo ndo ushauri wangu bro. Ukiuelewa sawa na ukiupuza pia sawa. Siku njema.
Wewe Starboy, wewe mvulana, wewe Masingrendi, wewe. Wewe taarifa hizi za uongo sio?
Unajua mdogo wangu Feti, mimi nakupenda sana, na sio kukupenda tu, pia nayafurahia sana mahusiano baina ya wewe na Mshua. Ila sasa kuna tatizo limejitokeza hapa, na nikaona sio mbaya endapo nitakuwa kimbelembele na kuwa mstari wa mbele kukusaidia. Unajua kuna jambo baya sana linakuja mbeleni. Mshua amejihusisha kimahusiano na binti mmoja hivi anaitwa Betha. Sasa basi, huyo binti ni mtu mwenye tabia mbaya sana, ni binti mchawi, na sio mchawi tu, ni kigagula wa kutupa, kiasi kwamba mpaka huko kijijini kwao wamemfukuza kwa ajili ya tabia zake. Sijui unanielewa vizuri. Sasa basi, kaamua kutoka kijijini kwao baada ya watu wao huko kumshindwa, kaja hapa Dar es Salaam. Mambo yake hajayaacha, kaja anaendeleza na anaendeleza kwa nani? Kwenu nyinyi hapo wanawake wa Mshua. Usishangae, yani anawaloga wanawake wote wa Mshua ili aweze kuwaangusha na yeye abakie na Mshua aolewe naye. Kwa hiyo basi, mdogo wangu, naomba tushirikiane mimi na wewe bega kwa bega ili tuweze kumng'atua huyo Betha na wewe uendelee kubaki na Mshua.
Oh. Hivi Daisha umesema huyo Betha, sio Betha ndio amekuja kutoa siri kwa Mshua?
Hivi Feti, mbona nimeongea kila kitu tukiko open? Wewe usichokielewa hapo ni nini? Nimekwambia Betha yupo kwa ajili ya kuharibu nyinyi, kuharibu mahusiano yenu nyinyi na Mshua. Anataka yeye ndo amiliki aweze kumuoa pia. Sasa kitu gani usichokielewa hapo? Hebu tafuta swali basi, maana yote unayoyaongea ni majibu ya yale ambayo nimekwambia.
Usijali. Mimi sijawahi kushindwa na kitu chochote hapa duniani na kwenye ulimwengu mzima. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kumtoa huyo Betha, kwa sababu unajua mwenyewe jinsi ninavyompenda Mshua. Kwa hiyo sipendi na sitamani kumuona mwanamke mwingine yuko karibu naye, kwa sababu nampenda sana Mshua. Kwa hiyo nikiwaona wako karibu naumia pia mimi. Kwa hiyo Daisha, nikutoa wasiwasi na hofu pia. Nitalifanyia kazi.
Hayo ndo maneno mdogo wangu. Nakuaminia sana. Unajua ni binti mdogo lakini una mambo makubwa, ndio maana nikaona hili jambo nikikushirikisha tutalifanya kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo hebu nisiongee sana. Mtu mwenyewe ni huyo hapa.
Huyu ndo Betha?
Mbona umeongea hivyo yani? Kwani unamfahamu?
Yeah, namfahamu. Tulishaigumiana mlangoni kwa Mshua. Na sikuwafuatilia sana kwa sababu nilienda kwa dhiki yangu, maana nilibanwa, nilishikwa kunako Daisha. Sema usijali, kama mtu wenyewe ndo huyo, hata ganjani hajai Daisha. Nitalifanyia kazi.
Basi sawa, naomba ukitoka hapa uanze kulifanyia kazi ili swala tulilozungumza ili tujue mwisho wa siku tunafanyaje, sawa?
Haya.
Shosti, na sio nataka kuolewa na Mshua ambao huyo Mshua ndo wao unamtambua kwa jina la Ibra. Dada, ngoja nikufumbue fumbo ambao hujawahi kuambiwa. Uwe mpenzi wako wewe ambao wanamuita ni Ibra, mimi mpenzi wangu namuita Mshua, lakini ni mwili huu mmoja, na kitu ambacho kinakupa wewe utamu na mimi kinachonipa mimi utamu ni kitu hichi kimoja. Na ndio maana siku hiyo tukakutana pale barazani, wewe ulitoka kwa Ibra, mimi nilienda kwa Mshua, lakini mwili ni huu dada yangu, mwili ni mmoja. Siku ile mpenzi wako alikudanganya eti sijui mwana saikolojia sijui mwana nini, alikudanganya dada, na ukaingia kingi, maskini ya Mungu. Yule ni mpenzi wangu mimi, na tuna miadi mingi kushinda hata wewe kingwendu ambao hujitambui, mtu mzima ovyo, ukijiangalia mbele ucheze nyuma utikisiki. Sasa nataka nikwambie hivi, hakuna ndoa kati yako wewe na huyo mpenzi wako Ibra, bali kuna ndoa kati yangu mimi na mpenzi wangu Mshua. Kwa hiyo koma kumfuatilia mpenzi wangu na wachane naye. We mbwa.
Kwanza jishikilie hivi hadi hapo kwanza ushajitoa akili na kuona kabisa kichwani kwako humo hamna kitu. Mimi na akili zangu kabisa nishuhudie mpenzi wangu anamkumbatia mtu, anamkisi na kumwaga mpenzi wangu unaenda. Mimi mwana psychology na wasaidia. Wewe huna akili dada. Ndio maana mwanaume kama ulishai kutembea naye mwanaume wangu, basi kakuona wewe akili yako nini hamna, hamnazo akili zako timamu, ndio maana kakuacha, ndio maana kaning'ang'ania mimi hapa piskali. Afu kuhusu eti kwamba oh, sijui pale tulikuwa tunakaa tunamgoja yeye sijui na nini, mimi hayo hayanihusu. Nyinyi kama mshapita mshapita, mshafunuliwa mshaachwa. Najua tu mnakuja wengi na nimejipanga, niko fit, nipo kamili gado. Sijui unanielewa eh? Tena ukawaambie naomba wenzako. Tena ukafikishia ujumbe vizuri tu. Usije peke yako, mje wengi na hamniwezi kwa lolote. Mpenzi wangu ni naye na natamba naye na atanioa na mimi ndo mke wake wa halali. Upo?
Ngoja kwanza nikujibu swali lako la kwanza ulioniuliza kwamba tulikutana pale na nilishindwa kukwambia. Tulikutana pale nikashindwa kukwambia kwa sababu nilifuata utamu na nilikuwa nimebanwa siku ile. Light ungenikuta niko kwenye hali yangu ya kawaida kama nilipo hapa, ningekumwagia siri zote. Lakini dada yangu, unavyosema nitoa ninayo na ninatamba nayo tena kwa madaha zaidi. Hivi unajua wewe una akili kuliko mimi? Hmm? Uliza kitaa kizima unanijua mimi ndo feti. Sijui umenielewa? Na huyo mpenzi wako Ibra amekuja kwa ajili ya kukuchezea kama anavyotuchezea sisi. Hajaja kwa ajili ya kukuoa, bali ninamjua mimi Mshua wangu amekuja kwangu kwa ajili ya kunioa na sio wewe. Kwanza una hadhi ya kuwa na Mshua?
Hayo mbona ni maneno ya mkosaji tu. Ndoa itafungwa, mjiandae kuja kula kwetu ubwabwa. Eti mi Kingwendu, wewe unajua jinsi ulivyo? Kama mimi Kingwendu, wewe ni mpoki. Tena umefanana naye mpaka hilo domo lako kama ulikopo hujui. Tena mpoki, kwanza kidada chenyewe kinanuka kibaya, haueleweki hata kidogo. Kigauni chake sasa kilivyo kama vile cha mang'ati.
Kwanza una hadhi ya kuwa na Mshua? Mtu uvae upendezi. Unaona mimi mtoto. Hmm? Navaa na napendeza kushinda hata wewe. Unavaa vijola utafikiri mzee wa miaka 70. Eh? Tuangalie sisi watoto wa 2000. Eh? Mtoto ukigeuzwa unageuzika. Mtoto ukibeba unabebeka. Sio wewe. Wewe mtu anakubeba anakuanzia wapi? Eh? Kitandani nahisi japokuwa sijawahi kukuona lakini nahisi utakuwa gogo maskini ya Mungu. Kiangalia mimi mtoto. Hmm? Niko comfortable dada. Sio wewe. Na hiyo ndoa yako ikifungwa, narudia tena kwa mara ya mwisho, sio mimi Feti.
Siku nyingine ukiniona katika macho yako, habari ya kunisimamisha simamisha kuniambia vitu vyako vya ajabu, ukome. Nitakuzaba mabao kama ulikuwa unijui vizuri. Tena wewe utumbo wako subiria ukiwa na wenzako hao wajinga wajinga, uwaambie sio mimi. Sawa eh? Uwe na adabu we mtoto, usinitumbulie tumbulie mijicho yako vile.
Toka hapa. Mtu wenyewe hata sio mzuri, mwanamke wenyewe hata ueleweki, mbele uchezi nyuma utikisiki, unavaa miguo kama ya kizee. Sisi ndio watoto wa 2010, new project, tunajua mahaba kushinda hata wewe. Na mimi ndio mtoto wa Kitanga, ninajua kumwekea maji mdalasini na iliki, na ninajua mwanaume kumpasia nguo, sio wewe. Mwanamke hata hujui hata kuvaa nguo. Eh? Tuangalie sisi makonki.
Karibu. Ila samahani, mimi sikufahamu. Sijui unaweza kuniambia wewe ni nani na una shida gani na mimi?
Ni kweli dadangu, nifahamu.
Kwa jina naitwa Neema na hapa nimetoka kwa Mshua, niende kanielekeza hadi kufika hapa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe unamfahamu Mshua?
Ndiyo, namjua na nimetoka nyumbani kwake kumalizana naye.
Sasa kama umetoka nyumbani kwake kumalizana naye, kilichokufanya uje hapa nyumbani kwangu ni nini?
Ni kweli nilikuwa na shida ya pesa na nimeenda kanipatia 200,000, lakini nilikuwa nahitaji zaidi.
Ah. Kwa hiyo alikwambia kwamba ukitaka pesa zaidi uje nyumbani kwangu mimi, si ndio? Unaweza kuniambia unaishi na nani? Na wazazi wako, na walezi wako au umeolewa?
Sijaolewa na naishi na dada yangu, ila kwa sasa nahitaji kuishi maisha yangu, ndio maana nahitaji pesa zaidi. Hivyo basi nilikuwa naomba mpigie Mshua nijue inaweza kupata nafasi ya kwenda ama la.
Basi sawa. Halo.
Daisha, mambo vipi?
Poa, Mshua. Kuna demu mmoja hivi yuko hapa nyumbani kwangu.
Sasa Daisha, kwa maelekezo hayo tu unafikiri mimi naweza nikakuelewa kirahisi rahisi? Unatakiwa ufunguke uniambie ni mwanamke gani aliyekuja hapo. Yupi na yupoje?
Kavaa kigauni kifupi, ana dredi na amesema ametoka hapa nyumbani kwako sasa hivi.
Okay, huyo sasa nimemkumbuka. Kumbe unamzungumzia huyo binti ambaye amevaa gauni fulani hivi la mistari mistari?
Yes, amevaa kigauni cha pundamilia kifupi, ana nyama nyama hivi.
Aisee, huyo kuku wa kienyeji ametoka kwangu muda sio mrefu. Amekuja geto, nimemfukunyua vizuri sana. Huyo ni mshamba. Unajua mwanzo nilikuwa najua mtoto wa mjini, lakini nilipoenda naye geto nikamvulisha nguo zote. Ah, alinishangaa sana, aliona kama ni kitu cha ajabu. Sasa baadaye nanusa zile nguo zake, aisee, zinanuka polipoli, zinanuka magamba ya nyoka. Yaani zina harufu fulani hivi, ndio maana nasema kuku wa kienyeji. Na vitu vingi bahati mbaya havijui. Yaani huyo binti jinsi anavyoonekana ni mgeni kabisa kwenye huu mji. Sidhani kama ameshamaliza hata weekend mbili. Kwa hiyo mimi niseme tu huyo kweli ametoka kwangu na mimi ndo nilimwelekeza akihitaji kuja kwangu mimi lazima aonane na wewe.
Ndio hivyo, kaja nyumbani kwangu hapa, kasema alikuambia ana shida 200,000 na umempatia, ila ana shida ya pesa zaidi ya hiyo. Sasa ndio maana kaja hapa nyumbani kwangu kaniambia kwamba ulimwambia akihitaji tena apitie hapa nyumbani kwangu. Kwa hiyo yupo hapa anaulizia anaweza kuja au vipi?
Kama amefikiria kurudi tena sawa, kwa sababu mimi mara ya kwanza nimempa 200,000, alikuwa na shida na 200,000, sio na mambo ya kodi, sio na nini, dada yake amegombana naye, sio kitu gani. Mimi nikamwambia kama unataka 200,000 basi uje mimi nikutumie. Na kama sasa anataka kurudi tena fresh, mruhusu aje, nafasi ipo. Ila tu kwa sasa hivi kiukweli kabisa albata filimashi, yaani huyo mtoto lazima ahusike. Lazima lazima lazima. Wewe si unaona alivyokuwa na nyama eh? Ile yote atakayotaka mimi lazima nimalizane naye na mtampa, isipokuwa tu lazima. Na kitu kikubwa zaidi ni kwamba mwambie sio na wivu, asije akaja huku akakutana na mtu mwingine mwisho wa siku akamaindi. Ila nitamwekea nafasi yake ili akija niendelee kumfaidi. Nataka nimfundishe mtoto, nataka awe bata huyo, nataka awe bata. Bata.
Nitamuelekeza, ataelewa tu.
Basi poa, hamna shida, fanya hivyo.
Sikia sasa, amekukubalia akasema uende, ila tu unaenda pale kwa shida yako ya pesa. Kwa chochote utakachokutana nacho inabidi ukabiliane nacho, usilete ujuaji sana. Kinachokupeleka ndicho ukifanye. Unanielewa vizuri?
Sawa dadangu, nimekuelewa.
Ona sasa anavyofanya.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoisha amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba naye.